Kamanda, tuanze kwanza kuifahamu TFS. Tunaposema Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, sasa hivi limekuwa ni jeshi. Tunamaanisha nini?
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania au kwa Kiingereza wanaita Tanzania Forest Service Agency, kwa kifupi ni TFS. Hii ni wakala wa serikali ambayo ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya wakala namba 245 na baadaye kutangazwa kwenye gazeti la serikali namba 269 mwaka 2010. Kwa hiyo rasmi tulianza kufanya kazi mwaka 2011 kwa maana ya uzinduzi rasmi. Na wakala ilichukua majukumu yale yaliyokuwa yakitekelezwa na idara ya misitu na nyuki. Kwa majukumu yote ya kiutendaji yamepelekwa yanafanya kazi na wakala. Lakini majukumu yale ya kisera yao yamebakizwa kwenye idara ya misitu na nyuki. Na kama ulivyosema kwamba sisi TFS ni moja ya taasisi ambazo zinaunda jeshi la uhifadhi. Jeshi la uhifadhi wa wanyamapori na misitu. Ambalo jeshi hili lilizinduliwa rasmi na mheshimiwa na aliyekuwa wakati huo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka 2018. Lakini pia mwaka 2020 sheria iliyoanzisha jeshi ilisainiwa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo sheria ya uhifadhi ya jeshi ilianza mwaka 2020. Na kwa muktadha wa majeshi yote kama ilivyo majeshi mengine, lazima jeshi liongozwe na sheria au za jumla au general orders.
Ndio.
Ambazo pia katika kufikia azima hiyo, mwaka 2021, mwaka huu mwezi Julai, waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dr. Ndumbaro alisaini kanuni za kuongoza jeshi. Kwa baada ya kusainiwa kwa kanuni hizo, sasa tayari jeshi lina kila nyenzo zote ambazo zinatakiwa zitengeneze kazi zinatekelezwa. Na jeshi letu hili, labda kwa wananchi, kwa maana ya wananchi kufahamu, jeshi letu linaundwa na taasisi nne. Ukiachia TFS, kuna taasisi ya inayosimamia Ngorongoro, yani Ngorongoro Conservation ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini pia kuna mamlaka ya hifadhi za taifa yani TANAPA, pamoja na mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori yani TAWA. Kwa jeshi letu linaundwa na taasisi nne. Kwa TFS, kama tulivyosema majukumu yetu ya msingi, kwanza tunaongozwa na dira. Kama tulivyosema jeshi la taasisi nne, TFS inaongozwa na dira ambayo dira yetu ni kwamba ni kuwa taasisi ambayo ina kielelezo katika uhifadhi wa rasilimali za misitu na nyuki kwa Afrika. Lakini pia tuna dhima ambazo zinatuongoza kwamba katika kufikia dira hiyo, basi tuhakikishe kuna usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu kwa kuendeleza, kwa kulinda, lakini pia kuhakikisha tunatumia katika uendelevu kwa kizazi cha sasa na kizazi cha kijacho. Kwa majukumu yetu ya msingi kama wakala, moja wapo ni kuanzisha hifadhi za misitu za taifa na hifadhi za nyuki, kuhifadhi na kusimamia. Lakini pia tuna wajibu wa kuanzisha mashamba ya miti, lakini pamoja na manzuki za nyuki ambazo hizo pia nazo ziweze kusimamiwa vizuri. Lakini pia tuna jukumu la kusimamia maeneo ya miti yenye miti ambayo haijahifadhiwa kisheria, ambao wengine wanaita maeneo ya ardhi ya jumla au general land. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia. Lakini pia tunatoa elimu, lakini pia tuna wajibu wa kuhakikisha tunapata mbegu za miti zenye ubora na vipando vyake, kwa maana ili viwezeshe kuanzisha mashamba mengine mapya, lakini pia kuwezesha wananchi pia kuweza kupata vipando hivyo. Tuna jukumu pia hata kukusanya mapato yatokanayo na fees, tuseme ni tozo mbalimbali ambazo zinahusiana na mazao ya misitu. Lakini pia tuna wajibu wa kutoa elimu kwa jamii. Kama kipindi hiki leo umetualika hapa, hii ni sehemu mojawapo ya kutoa elimu kwa jamii. Lakini tuna wajibu pia wa kuhakikisha kwamba rasilimali zetu zinalindwa kiuendelevu, kwa maana ya kusimamia sheria na kanuni zinazohusu uhifadhi, lakini pia na kuhakikisha kwamba jamii inashirikishwa katika kulinda rasilimali za misitu.
Kamanda, kumekuwa na malalamiko mengi sana hasa kwenye swala zima la uhifadhi. Wananchi wengi wanadaiwa kuvamia misitu kwa maana ya shughuli za kibinadamu, wengine wanatafuta malisho, kilimo, wengine kama ndio hivyo wanakutengeneza mkaa, kupasua mbao na kadhalika na kadhalika. Sijui katika kanda yako hali ikoje na sheria zinasemaje katika hili, na kwa nini sasa hivi malalamiko yamekuwa ni mengi sana? Yaani kila siku kunakuwa na malalamiko. Wapi mnakwama?
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema ni kweli kwamba malalamiko yamekuwa ni mengi kwa maana ya maeneo mbalimbali ya hifadhi yakivamiwa, lakini kuna sababu ambazo zinapelekea hivyo. Mojawapo ni kwamba hatuna mipango ya matumizi bora ya ardhi. Maeneo mengi kuna wafugaji, kuna wakulima, lakini ukiangalia vijiji vingi au maeneo mengi ya vijiji hivyo hayajapimwa. Kwa hiyo na maana mfugaji anakuwa hana eneo rasmi la kufanyia ufugaji wake, hata mkulima pia. Kwa kufanya hivyo basi wanatumia fursa hiyo kuona kwamba maeneo ambayo ni ya hifadhi ambayo yanaweza yakatumika kwenye kuchungia mifugo yao. Lakini tuseme tu kwamba tunahitaji kuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi. Tunaona kama ndio tiba sahihi. Maeneo ya ufugaji yatatambulika kwamba ni maeneo ya ufugaji na ya wakulima yatambulika kama ni maeneo ya wakulima, ili kusiwe na migogoro. Kwa maana ya wakulima wasio mazao yao wakilima wao na uhakika kwamba yatakuwa salama, na wafugaji vivyo hivyo kwamba wakijua kwamba eneo lao la kuchungia la malisho yataendelea kuwepo, wana uhakika na malisho hayo, ili kusiwe na mvutano. Lakini tukubaliane tu kwamba kimsingi idadi ya watu ndio inaongezeka, lakini ardhi inabaki vile vile. Lakini jambo hili ndio maana lazima kuwe kuna uwiano sawia. Kwa maana wanavyosema matumizi endelevu, mojawapo ni kuangalia visababishi ambavyo vinaweza vikapelekea kusiwe kuna uendelevu huo. Kwa hiyo tukiboresha matumizi bora ya ardhi, tunaamini kabisa ardhi inaweza itatutosha. Tuna kilimo cha kuhamahama. Kwa nini kilimo cha kuhamahama? Ni kwamba wakulima wengi hawafuati utaratibu wa kilimo bora, kwa maana ya kwamba wanafuata maeneo, akishalima hapa kidogo mwaka huu, mwaka kesho anahama na kesho anahama, akidhani kwamba kutafuta sehemu yenyewe ambayo ina rutuba. Lakini kimsingi kama wangeweza kujua kanuni za kilimo bora, eneo hilo dogo alilonalo angeweza kutumia kilimo bora na kuweza kuzalisha mazao yake kwa kiwango kile kile ambacho angeweza kupata bila kuhamahama. Kwa mfano sisi TFS kwa miaka hii miwili tumeweza kuingia mkataba na wenzetu wa Kamisheni ya Mpango wa Matumizi Bora ya Taifa, ile National Land Use Commission. Na tumeweza kuingia mkataba kwa maana ya kuhakikisha maeneo ya vijiji ambavyo vinazunguka hifadhi zetu tunaandaa mipango ya matumizi bora. Hilo ni jukumu ambalo tunalifanya kama taasisi, kwa maana ni sehemu ya kulinda rasilimali zetu ambazo vijiji ambavyo vinazunguka kwenye maeneo yetu ya msitu. Lakini jukumu la msingi ni kila taasisi na kimsingi ilipaswa kabisa watu ardhi ndio jukumu lao la msingi. Lakini peke yao tunajua hawawezi, lazima tushirikiane, na kazi hii ni kazi ya wote. Ndio maana taasisi ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumeweza kuingia mikataba nao kufanya jukumu hilo. Kwa kuna baadhi ya misitu tumeweza kufanya hivyo, tumefanya kanda ya Ziwa, tumeshafanya kanda ya Kusini, Nyanda za Juu Kusini, na kanda hii pia mwaka huu tumeweka kwenye mpango. Tutaangalia vijiji ambavyo vinaweza tukavifanyia mipango ya matumizi bora ya ardhi baada ya serikali kutoa maelekezo juu ya yale maeneo ambayo mawaziri wa kisekta wale wanane ambao walipita kwenye maeneo yetu, na nimeambiwa kabisa, nimeshajulishwa pia watapita safari hii kwa mara ya mwisho kufanya final verification, kufanya mapitio ya mwisho kabisa na ili kuweza kutoa maelekezo ya serikali.
Kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yamehifadhiwa kwa miaka mingi toka tunapata uhuru wa nchi hii. Mtu anaingia, anaanza kukata mti, anaanza kufyeka, anaanza kujenga kibanda, anajenga makazi ya kudumu. Mnakuwa mko wapi mpaka baadaye mnakuja mnatumia gharama kubwa, na wakati mwingine hata mahusiano yanakuwa sio mazuri kati ya jeshi na wananchi, baada ya kuwa watu wameshakuwa kwa lugha nyingine, lugha nyepesi, wamekomaa katika eneo husika. Kuna tatizo liko wapi hapo?
Kimsingi kama tulivyosema, uanzishwaji wa jeshi lengo lake ni kuongeza nidhamu ya uwajibikaji.
Kwa hiyo huko nyuma tukubaliane kabisa kulikuwa kuna ulegevu wa namna moja, kwa maana ya kwamba kwanza watumishi ni wachache, lakini pia kuvitendea kazi.
Ndio.
Kwa hiyo serikali ikaona kwamba ili kuhakikisha uhifadhi huu unaimarika zaidi, ni vema sasa tutoke kwenye mfumo wa kiraia kuja kwenye mfumo wa kijeshi. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuongeza uwajibikaji wa watumishi kwa maofisa na askari wa jeshi. Kwa tunaamini kabisa kwa mfumo huu hayo ambayo yalikuwa yakitokea huko nyuma, uvamizi, kuvamia maeneo na kulima, hatutegemei kuyaona tena. Na pia ni shauku pia ya waziri wetu Mheshimiwa Dr. Ndumbaro kwamba uhifadhi sasa uimarike zaidi na zaidi, kwa sababu tayari tumeshapata nyenzo za kufanyia kazi, kwa maana kuna tayari tunaongeza wa askari wa uhifadhi, kila idara saizi na kila taasisi saizi inaajiri, lakini pia kutendea kazi. Kwa hayo yalikuwa yanajitokeza nyuma, nadhani sasa itakuwa ni historia.
Miaka ya nyuma kulikuwa kuna wimbi kubwa sana la uharibifu wa misitu kwa kutengeneza mkaa pamoja na upasuaji wa mbao.
Mkaa. Ndio.
Sijui kwa sasa baada ya kuwa jeshi hali ikoje?
Kwa sasa baada ya kuwa jeshi
Ndio.
tumeimarika kwa maana ya kwamba taratibu zile za uvunaji ziko wazi. Na kimsingi taratibu za uvunaji, kwanza tumeunda kamati za zinazosimamia uvunaji na mali asili kwenye kila wilaya, ambao mwenyekiti wake huwa ni mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo mwananchi lazima apeleke maombi kule. Kwa zile kamati moja wapo zinajaribu kudhibiti wale wavunaji haramu.
Ndio.
Lakini sisi kama taasisi pia tuna ndani ya taasisi tuna mifumo yetu ya namna kuwabaini watu wa namna hiyo. Mifumo ya kiintelijensia ambayo pia inatoa mrejesho wapi kuna dalili za uharibifu wa namna hiyo. Kwa hiyo uvunaji kwa ujumla wa magogo kwa kanda sasa, uvunaji haramu kwa kanda ya magharibi ni kama haupo, naweza kusema haupo nikilinganisha na huko nyuma. Kwa umeimarika. Changamoto ambayo tunaipata kubwa ambayo bado tutaendelea kupambana nayo ni kuhusu mkaa. Kama tunavyofahamu kaya nyingi za Tanzania karibia 96% zinatumia nishati ya kuni na mkaa. Hiyo ni changamoto ambayo tunapambana nayo sana. Na wakati mwingine tunakuta kama nadhani kwenye mkoa wetu wa hasa wa Tabora na Shinyanga, mabaiskeli yale ambayo yanapakia mikaa haramu. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaendelea kupambana nayo lakini tunaamini kwa mfumo wetu wa jeshi, kama nilivyosema, kazi ya jeshi ni kujenga mfumo wenye nidhamu kwa askari, kwa maofisa na askari. Tunaamini kabisa changamoto hii mwisho wake inaenda kuisha.
Kwa kama nataka kutuhakikishia kwamba sasa hivi ule uadilifu ndani ya taasisi umeimarika. Maana zamani ilikuwa inasemekana kwamba miongoni mwenu mlikuwa mnashiriki kwenye uvunaji haramu huo wa misitu na nini.
Swala dakta.
Sasa hivi hali ikoje labda?
Kwa sasa hali imeimarika kama nilivyosema, kazi ya jeshi ni kuleta nidhamu katika utumishi. Kwa hiyo watumishi kwa maana ya askari wetu pamoja na maofisa wamejielekeza huko, na sheria zetu ni kali kwenye jeshi. Unajua, ukishafanya swala ambalo liko kinyume cha jeshi, adhabu yake wakati mwingine ni kufukuzwa. Na kale wanasema hata kufukuzwa kwa aibu. Kufukuzwa kwa aibu, mtumishi anavuliwa vyeo vyake na baadaye na kuzomewa na maaskari wenzake. Kwa hiyo hatupendi kufika huko.
Umeshafukuza fukuza wengine?
Hapana, tujaanza, watu wameshabadilika.
Umebadilika.
Ndio.
Sawa sawa. Mahusiano ya wakala wa huduma za misitu Tanzania kwa maana TFS pamoja na mamlaka ya wanyamapori Tanzania TAWA.
Yeah.
Mahusiano yakoje? Maana yake kuna wakati naona kama kuna mara kama mnaingiliana hivi. Kuna mwenye nyumba na mpangaji hapo.
Asante ndugu mtangazaji. Labda niseme kwamba mamlaka ya wanyamapori yenyewe ni mamlaka ya kusimamia wanyamapori, kuhifadhi hifadhi za wanyamapori na wanyama ambao wako nje ya maeneo yaliyohifadhiwa, lakini wanyama wa pori. Lakini sisi ni masuala ya misitu. Lakini kuna uhusiano mkubwa sana. Tunasema hivi, hakuna wanyamapori bila misitu. Kwa maana ya kwamba misitu ndio ambayo inahifadhi wanyamapori.
Kwa uhusiano wa wanyamapori na misitu ni kama maji na samaki. Bila maji samaki hawezi kuwepo. Ndivyo hivyo, bila misitu wanyamapori hawezi kuwepo.
Hawezi kuwepo.
Kwa hiyo uhusiano wetu sisi ni kama mtu na mtu, ni watu ambao hatuwezi kutengamana. Lakini kila mmoja anasimamia eneo lake la kazi. Kwa hiyo uhusiano kiujumla nasema kwamba ni vitu ambavyo havitenganishwi. Ndio maana wanasema maliasili huwezi kutenganisha, hakuna clear boundary, lakini kimsingi bila misitu hatuna wanyamapori. Kwa hiyo tunawasihi wananchi watunze misitu yetu ili wanyamapori waendelee kuwepo. Misitu ni kila kitu. Misitu ni uhai kwa viumbe hai, kwa binadamu. Yaani uhai, misitu imebeba uhai wa maisha ya binadamu. Unapozungumzia habari ya maji, unapozungumzia habari ya uwepo wa usalama wa chakula kwa maana ya mvua.
Na haya mazao ambayo yanakamatwa sasa, kwa mfano mmekamata magunia mkaa, mmekamata magogo, mbao, mmehifadhi kwenye ofisi zenu kule, utaratibu ukoje? Naona mpaka baiskeli ambazo zimekuwa zimebeba mizigo, pikipiki mmekuwa mmezihifadhi pale. Sheria inasema nini?
Sheria inatutaka kwamba mazao yasiyokuwa na aliyovunwa kinyume cha sheria na ambayo yameshindwa kuthibitishwa uhalali wake huwa yanataifishwa kwa mali ya serikali. Kwa hiyo hata chombo, sheria inasema pia na chombo kilichohusika nacho kinataifishwa.
Kinataifishwa.
Lakini kuna njia mbili. Moja wapo ni mwananchi mwenyewe akikiri mwenyewe kosa kwamba yeye yupo tayari kulipa faini. Sheria inaturuhusu pia kulipa hiyo faini ya chombo chake ambacho kimebeba mazao, basi anarudishiwa ile chombo chake. Lakini pia kama akishindwa, serikali inataifisha. Na utaratibu sasa wa mazao haya ambayo yametaifishwa, kuna utaratibu wa kufanya mnada ambao pia ipo kikanuni na sheria kwamba mazao ambayo tayari hayana kesi, hayana shauri lolote mahakamani, yanatakiwa yawe yauzwe ili yasiendelee kuharibika, pia kulinda thamani ya hayo mazao. Kwa tunatangaza mnada, wananchi wanakuja kununua moja moja au kikundi. Kwa hiyo tunauzwa kwa njia ya mnada.
Kuna wakati siasa ilikuwa kidogo inachangia changia kidogo hivi. Sijui hali ikoje kwa sasa. Siasa ni changamoto au ni lugha nyepesi, wanasiasa ni changamoto?
Huwezi kutenganisha uhifadhi na siasa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu sera zote zinatungwa na wanasiasa. Kwa hiyo ni mimi naweza nikasema kwamba lazima kuwe kuna ulinganifu au uwianishi kati ya siasa na uhifadhi. Kwa maana ya kwamba siasa ndio zinaelekeza nchi tuelekee wapi. Hata uhifadhi huu, hata hii kuanzisha uanzishaji wa jeshi la uhifadhi ni siasa pia. Kwa sababu ni maelekezo ni kwamba serikali iliona kwamba kuna haja ya kuanzisha jeshi la uhifadhi. Kwa bila siasa huwezi kwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni vitu vinavyotegemeana. Ni namna jinsi ambavyo sasa tunauianisha au tunaweka uwiano kwamba mambo haya yanaenda kisawa sawa. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha kati ya siasa na uhifadhi. Lazima viendane pamoja, lakini kuwe kuna maelekezo ambayo tuseme kuwe kuna win-win situation, ile kuweka uwiano fulani katika kufikia lengo.
Kwa utenganishi siasa na uhifadhi, kwa vitu vinaenda pamoja.
Huwezi kutenganisha, vinaenda pamoja.
Na nini rai yako sasa kwa wananzengo wa Tanzania na wakazi wa kanda hii ya magharibi ambao hivi sasa wengine wanakusikiliza kupitia 99.3?
Yeah. Rai yangu kwa Tanzania, kwanza tufahamu kwamba misitu ni uhai. Kwa nini nasema ni uhai? Kwa sababu bila misitu tutakosa hewa nzuri.
Ndio.
Sasa kwa mfano tukiangalia kwa janga hili dogo la COVID ambao tunafahamu kuna mitungi ya oksijeni ambayo mtu akipata shida inamsaidia. Kumbuka kama tungechukua hii hewa tunaivuta kwa bure, maana sasa tunavuta kwa nguvu zetu wenyewe tunaivuta.
Ndio.
Kama hii tungeiwekea gharama, baki tusingeweza. Kwa hiyo misitu inatusaidia. Kwa tutunze rasilimali za misitu yetu kwa ajili ya vizazi vijazo na kizazi cha sasa na vizazi vijazo na kizazi kijacho. Lakini pia tufahamu kwamba misitu nilivyosema ni uhai. Uhai kwa nini? Kwa sababu maji, vyanzo vingi vya maji vinatoka kwenye msitu. Masuala ya nishati yote, kwa maana ya nishati ya maji, nayo inatokana kwenye maji. Ni misitu, inatoka kwenye misitu. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha maendeleo ya nchi hii pamoja na uhifadhi. Lazima tushirikiane. Lakini kuna rai yangu nyingine, tutunze misitu yetu, tusichome moto. Tabora, kwa maana ya niseme ukanda yetu ya magharibi, tuna changamoto Kigoma na Tabora, tuna changamoto ya moto.
Moto, tukichoma moto manake tunaua miche ambayo inakuwa midogo, ile miche midogo inakufa. Maana tunakosa miti ambayo itaichukua ile miti mikubwa. Lakini pia tunaongeza hewa ukaa. Tukiongeza hewa ukaa maanake tunasababisha lile blanketi ile ambalo linazuia miale ya kule la jua kuja duniani itapita. Tunaongeza joto duniani. Tukiongeza joto duniani tunapata athari nyingi sana za kimazingira.